Mtazamaji wa Zenj TV, na katika upande wa habari za kimataifa tunaanzia huko nchini Burkina Faso. Nchi ya Burkina Faso imevunja uhusiano na Taiwan ambayo imekuwa ikitoa msaada muhimu kwa nchi hiyo kutokana na msaada wake wa kidiplomasia. Waziri wa mambo ya nje wa Burkina Faso Alpha Barry ametangaza hii leo. Serikali ya Burkina Faso imeamua kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na Taiwan, amesema Barry katika taarifa yake. Tangu mwaka 1994 Burkina Faso imekuwa na uhusiano wa ushirikiano na Taiwan, lakini leo changamoto mbalimbali za kidunia, changamoto za kiuchumi na jamii za nchi yetu na ukanda huu zinapendekeza tufikirie upya msimamo wetu. Uamuzi huo umechukuliwa kwa nia njema ya kutetea maslahi ya Burkina Faso na raia wake katika mazungumzo mazima wa mataifa na kujenga ushirikiano bora katika kuimarisha maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya nchi yetu na kuwezesha miradi ya kikanda, alinukuliwa Bwana Barry. Rais wa Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore ameiagiza kama waziri wa mambo ya nje na ushirikiano kuchukua hatua zote zinazohitajika kwa kufunga ubalozi wetu Taipei na ule wa Taiwan katika nchi yetu, amesema Bwana Barry. Tangu mwaka 2000 nchi kadhaa za Afrika ikiwa ni pamoja na Chad na Senegal ambazo zilikuwa zikipata misaada kutoka Taiwan zilivunja uhusiano na nchi hiyo kwa minajili ya kupata msaada kutoka ushirikiano na China ambayo inazitaka nchi za Kiafrika na nyinginezo kujitenga mbali na Taiwan. Kwa hatua hii ya Burkina Faso, Switzerland pekee miongoni mwa nchi za Afrika ndiyo bado inaendelea na uhusiano na Taiwan. Nchi 18 pekee ikiwa ni pamoja na Vatican na mataifa ya Pacific na Amerika ya Kusini yanaendelea kutambua kisiwa hiki cha Taiwan kilichojitenga na China tangu mwaka 1949. Kabla ya Burkina Faso, Jamhuri ya Dominica pia ilitangaza kuvunjika uhusiano na Taiwan mnamo Machi 1. Na kwingineko ni huko Ireland. Raia wa Ireland wamemiminika vituoni kupiga kura ya maoni kuamua endapo taifa lao la Kikatoliki linapaswa kulegeza baadhi ya sheria kali za kutoa mimba barani Ulaya. Kampeni hiyo imetawala mjadala nchini humo katika miezi ya hivi karibuni na imewalazimu karibu wapiga kura wake milioni 3.5 kuamua kama marufuku iliyopigwa kikatiba kuhusu utoaji mimba inapaswa kuendelezwa au kuondolewa. Uchunguzi wa maoni unaonyesha kuwa matokeo huenda yakakaribiana sana. Ireland ilikuwa mojawapo ya mataifa yanayofuata sana dini barani Ulaya. Hata hivyo, ushawishi wa kanisa Katoliki umepungua katika miaka ya hivi karibuni kufuatia msururu wa kashfa za uzalishaji wa watoto wa kingono. Kura hiyo ya maoni inapigwa ikiwa ni miaka mitatu baada ya Ireland kupiga kura ya kuidhinisha ndoa za jinsia moja. Na sasa tuelekee huko nchini Korea Kaskazini. Korea Kaskazini imesema kuwa bado ina milango ipo wazi kwa mazungumzo na Marekani baada ya Rais Donald Trump kuufuta mkutano wa kilele na kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong-un, ikisema ilitumai kuwa kilele alichokiita mbinu ya Trump ingesaidia kutatua mkwamo huo kuhusiana na mpango wake wa silaha za nyuklia. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Kim Ki-gwan amesema katika taarifa yake kuwa nchi hiyo ilimthamini Trump kwa kuchukua uamuzi mgumu, kitu ambacho marais wengine wa Marekani walishindwa kukifanyia kazi, na akafanya juhudi za kuandaliwa mkutano wa kilele. Ameongeza kuwa hatua ya Trump ya ghafla na ya upande mmoja kuufuta mkutano huo wa kilele ni kitu ambacho hakikutarajiwa na nia cha kusikitisha sana. Hapo jana Trump alitangaza kujiondoa kutoka kile ambacho kingekuwa ni mkutano wa kwanza kabisa kuwahi kuandaliwa kati ya rais wa Marekani aliyoko madarakani sasa na kiongozi wa Korea Kaskazini uliopangwa kufanyika nchini Singapore tarehe 12 Juni, akitaja kile alichokisema ni hasira na uhasama wa wazi kutoka kwa Korea Kaskazini. Na katika kuhitimisha habari za kimataifa, mtazamaji wa Zenj TV, tuelekee huko nchini Ufaransa. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amesema kuwa alikutana na kiongozi wa kundi kongwe kabisa la kutetea haki za binadamu nchini Urusi pamoja na mjane Alexander Solzhenitsyn, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel na mpinzani maarufu wa alokuwa utawala wa Kisovieti. Macron yuko mjini St Petersburg kwa ziara ya siku mbili ambapo alikutana na Rais Vladimir Putin hapo jana kwa mazungumzo kuhusu migogoro ya kimataifa kama vile ya Syria na Iran.
Urusi na Ufaransa zinakusudia kushirikiana zaidi katika juhudi za kuvimaliza vita vya nchini Syria. Asante sana mtazamaji wa Zenj TV kwa kuchagua Zenj News, na ni hayo tuliokuwa tumekuandalia katika upande wa habari za kimataifa. Mimi ni Ivan Maponda. Asante.